Kile kiti ambacho wote mnakihitaji ndio limeisha ama utalivumbua upya?
Sakata lipo, sakata lipo, limeama tu mahakama, baada ya mahakama ya Kisutu liko mahakama kuu, na sakata hilo silizungumzii katika vyombo vya habari kwa kuliangalia ile nguvu yangu niliyokuwa nayo ndani ya Yanga na unaweza ukatetelesha hata Yanga ikawa inafanya vibaya kama vile ilivyokuwa, sio? Kwa sababu mgogoro wangu mimi mgogoro wangu wa kikatiba, mgogoro wa kikatiba haufi. Sababu ninachong'ang'ania ni katiba imevunjwa na kipengele, kila kipengele vipo na ushahidi upo, makaratasi yote ya Rita nayo. Sasa hatuwezi kuisha, hatuwezi kuisha wewe.
Sakata liko pale pale,
Sakata liko pale pale kwa sababu haliwezi kuisha.
Anamaliza muda wake mzee, anamaliza muda wake.
Ilikuwa mimi na yeye ndo wao viongozi tukae chini na mimi na wao tufahamishane moja mbili tatu, viongozi hawataki kukaa chini na mimi. Kwa hiyo mimi bado nitaendelea kulilia haki mahakamani, iko mahakama kuu,
Kwa sakata lako liko pale pale na hautokata tamaa kuipambania Yanga.
liko mahakama kuu, Siwezi kukata tamaa kwa sababu ile haki nimeimwamini. Sawa? Yaani mimi ni mwanachama wa Yanga lakini haki ya kupiga kura mimi sina. Nitakata tamaa vipi? Kuna ndio anakuambia mbona Magoma sasa hivi aongee, inaweza kana yule kachukua mpunga upande wa pili nini? Wale mimi hawana hela ya kunipa mimi.
Nani hao?
Wale GSM hawana hela. Sio?
Acha utani.
Nakueleza hawana hela ya kunipa mimi. Kuna hela ya kuwanunua wale nani wale wa 10% pale wa Yanga wanaokaa club pale wale wazee wa Yanga wanaopewa 10% ndio wale wana hela kwa sio mimi. Sasa kwa sababu mimi nimesimama katika sheria na kitu ambacho nachotaka mimi ile kuwaita waje niwaelekeze kwamba hapa kinatakiwa kifanyike hiki, si kwa sababu ya hela.
Ni kwa sababu ya katiba ambayo unaililia.
Kwa sababu ile ni haki yangu mimi ya msingi. Natakiwa mimi lazima nipige kura. Nishiriki katika mikutano. Kwa nini wamenizuia? Ina maana ukishasema watu watano watano, mimi 95 wote mmekufa, sio wanachama, nyinyi wanachama wafwa. Wewe usitoke na kadi yako ukaionyesha mimi mwanachama wa Yanga, ni uongo. Mwanachama wa Yanga haki yake ni kuchagua, kuingia katika mikutano, kushiriki kila sherehe. Wewe hivyo vitu vyote huna. Alafu unaambiwa nenda kalipie kadi yako. Unakwendaje kulipia kadi? Wewe ni mwanachama? Wewe kama unataka kuwapa hela watu wa kula basi wape. Si tatizo. Lakini wewe una kadi bwana. Wenye kadi wanachama wenyewe wa Yanga ni wale tu. Watano watano wale ndio wanachama wa Yanga.
Kwa maana hiyo mzee wangu tunachosemea hapa Hersi ameizima kadi yako.
Ndio hivyo. Na si mimi tu peke yangu. Kuna wanachama wengi, unaona bwana? Wengi wa zamani, wengi wako pembeni. Na ninao. Sawa?
Na ndio wanao hao, yani washikaji.
Yaani hao ndio wanachama wenzangu kwa katiba ile.
Sasa mbona kwenye kesi kama unaenda mwenyewe hawakupi nguvu nyuma yako?
Nanipa nguvu. Ningeshinda. Kwa sababu nimeshinda ile ya kwanza. Sawa bwana? Wakaingilia filigisu filigisu. Wakaenda kunishtaki mimi nilipe mamilioni ya pesa. Nao nimeshinda vile vile ile kesi. Sasa kwa nini unaambia?
Ila si wanamaliza muda wao, ungewaacha wamalize hapo ndio mkae chini muangalie.
Toka hapo mimi siwaingilii hivi katika uongozi wao. Si kama hivyo unaona wanasajili wanafanya nini, wala sina matatizo nao.
Wakimaliza
Ila uchaguzi unaokuja huo ndio utakuwa una kasheshe, kwa sababu hawawezi kufanya uchaguzi kwa katiba hii waliokuwa nayo.
Hawawezi?
Hawawezi kufanya uchaguzi kwa katiba hii waliokuwa nayo. Ni lazima turudi kule tulipotoka. Hii nawahakikishia na nawaambia nyinyi kama wanahabari, na bado nani baadhi ya michezo nitakwenda hiyo kwenda kwa taarifa hiyo wewe. Kwa maana baadhi ya michezo natakiwa kwamba mlijue hili liko hivi. Kama uchaguzi ulifanyika kwanza ulifanyika kimakosa. Na kimakosa kwa utashi wa watu tu. Sababu leo tu hawa TFF hawaelewani na Yanga, eh? Lakini TFF upande mwingine naona kama wanafiki. Walisimamiaje uchaguzi wa Yanga wakati unajua kabisa wale ile katiba haijapitishwa? Na yule anayegombea uongozi pale katika kanuni zenu za TFF unatakiwa lazima awe kashaongoza klabu ndani ya kipindi cha miaka 4. Kaongoza klabu gani yule Engineer Hersi? Kakaa Yanga miaka 2, leo anakuja kugombea, nyinyi mnajua kwamba huyo hajatimiza ile miaka 4, anakwenda katika kugombea wapi na wapi? Kwa metoka kwa mfano kwa naona tu akinafiki nafiki. Nilikuwa naona wao wenyewe wanakwenda katika ugomvi wake nafiki nafiki basi.
Kwa MZEE Magoma, tutegemee mwakani unaweza ukarudi sasa kwa nguvu kubwa zaidi kwenda kukichukua kiti.
Na ndivyo ilivyo. Na ndivyo ilivyo, lazima tukae kwanza tutulie, kwa sababu sasa hivi tuko katika uchaguzi wa mama.
Wa kitaifa. Sasa mama yetu hatuhitaji kwamba tu hii vurumai. Unajua mimi sakata langu likitoka tu basi tayari kila kitu kinavurugika, watu amani hata hawapati, au Yanga wenyewe hawapati amani, ile timu haipati amani, serikali nayo haipati amani. Kwa hiyo hata kwamba mama achaguliwe, afu tunakwenda katika haki. Haki yetu iko pale pale, haikatazwi kugombea. Nia tupate haki na sisi tu wanachama wa Yanga Afrika. Ndio ugomvi wake mdogo tu,
Ugomvi mdogo
mdogo tu.
Hebu tuambie ugomvi uko.
Haki
Unajua kuna watazamaji wanapenda sana, unajua wanafurahi kukusikiliza kwa sababu wanafurahi kusikiliza katiba ya Yanga ichezewe. Wanapenda kusikiliza nondo ambazo unazitoa. Wangependa wasikie ugomvi wako na hawa Dar es Salaam Young Africans ambao mpaka leo hii unasababisha kuwapelekana mahakamani. Ulianzia wapi? Kidogo tu ili turudi kwenye mada yetu halisi ya kuhusiana na usajili.
Ugomvi mkubwa ulianzia pale katika ukumbi wa Yemen Taifa, katika mkutano wa wanachama wa Yanga. Nadhani pale ndio ulipoanza sekeseke, kwa sababu mkutano ule ulihudhuriwa na waheshimiwa na mheshimiwa mstaafu huyo au mwanne alikuwepo, na yeye ndio alikuwa mshereheshaji katika mkutano ule, kwa sababu kama ni mkutano wake ulikuwa, sababu hata wale viongozi walikuwa hawana nguvu ya kuongea kitu chochote zaidi ya mheshimiwa kutoa maelekezo. Mshewa, nadhani siku hiyo sisi tumepewa memorandum zile za minutes za mikutano, katika minutes ya kama ya 18, 18, 20 ni kipengele hiki kiliorodheshwa pale, kaambiwa kwamba mkutano wa leo ni kwamba uongozi wa Yanga umekuja kuomba ridhaa kwa wanachama Yanga iendeshwe kisasa na kubadili katiba ya Yanga. Nadhani kila mtu alikuwa anapenda maendeleo, hata mimi mwenyewe nilishangilia hiyo. Sawa, tumekubaliana wote kwa pamoja sana, lakini sasa tunaliangalia hili baada ya kupewa ile go, wameenda kurekebisha ile katiba. Baada ya kurekebisha katiba, je, uliitishwa mkutano wa wanachama kupitisha ile katiba? Sasa vyombo vya serikali vilikuwepo baadhi ya michezo ile siku, vilikuwepo msajili, vyombo vya serikali vyote vilikuwepo, baadhi ya michezo BMT wote walikuwepo. Ni mkutano wa kuomba ridhaa Yanga kwenda katika maendeleo na kubadilisha katiba. Lakini baada ya pale uliitishwa mkutano tena wanachama kupitisha ile katiba, inafanyaje kazi? Ndio kwa ulipoanzia hapo. Sawa. Na sisi katika mkutano tulitaka kuhoji kwa sababu katika minutes za mkutano tuliona lile fungu la wanachama ambao wanatakiwa washiriki katika mkutano wa wanachama wa Yanga ni watano watano. Tulinyanyua mikono kuhoji kivipi huyo watano watano, ili tujue inapokwenda kurekebishwa katiba basi na ili walione walitoe. Tuliona pale katika klabu, katika katiba ya Yanga hamna mwenyekiti sawa wa klabu ambaye huyu kama kweli tunakwenda katika maendeleo, huu ndio mtetezi wa wanachama. Haiwezekani tuende katika maendeleo tunakwenda katika kampuni, rais anatoka moja kwa moja anaongoza klabu, anaongoza na kampuni, kitu ambacho hakiwezekani. Alafu kama sasa hivi ni rais ambaye katolewa na mtu. Sasa inapoanguka ugomvi wa kimaslahi, nani atakayesimamia maslahi ya klabu ya Yanga? Sawa. Umeona hiyo? Nani alisimamia maslahi ya Yanga? Ndipo hapo ugomvi ulipokuwa umeanza. Kwa hiyo ilikuwa ni kukaa chini, nimewaita tukae chini tuzungumze, ni kuwapa maelekezo. Hapa lazima mwenyekiti awepo, hapa lazima wanachama wote wakashiriki katika kupiga kura.
Lakini mzee Magoma, mashabiki wanaenjoy na Yanga yao hivi sasa, hawana pressure. Shida ni nini hasa mpaka inasababisha mnapelekana kwa
Haki?
Haki tu.
Haki haipo katika kusherehekea tu, na matanga yapo.
Ulielezea mahakama kama ile ilikuwa ni rasimu na sio katiba. Kwa maelezo yako kwamba mliletewa rasimu pale Palestina.
Kwa nimeipinga moja kwa moja. Hii si katiba halali ya Yanga Afrika. Katiba halali ni 1968 imefanyiwa marekebisho 2011. Hii ndio tutakao tuingia nayo katika uchaguzi. Hii imetokea wapi? Sio? Sasa pale katika mkutano ule ndio ulikuwa sisi wa kujenga, kwa sababu hata mheshimiwa mstaafu alizungumza, jamani, tuzungumze humu humu ndani wote wanachama, sawa. Atakayetoka hapa akizungumza pembeni, basi huyo mkorofi, si mwenzetu. Sasa tutazungumza vipi wakati tunanyosha vidole, tupokelewe vidole vyetu? Unaongea nini? Viongozi wataki wewe uongee.
Ina maana umepewa ruksa ya kuongea nje na vyombo vya habari, tunaongea, lakini haya yote tunatakiwa tuzungumze tu kwenye mkutano kwamba jamani, hapa kuna katiba ya 2011 ya 68 ambayo ilifanyiwa marekebisho ya 2011, sawa. Tunaendaje katika maendeleo wakati katiba bado iko hai? Eh? Tutaendaje na katiba mbili? Haiwezekani. Wenyewe wanadai kwamba wamepita lita wamekwenda kuisajili katiba yao, sio ya wao Hiyo sio ya Yanga.
Kusajili katiba mpya ya sio ya Yanga. Maana umesema Yanga na pande mbili.
Ina pande mbili, ile ya 98 ile iliyofanya marekebisho ya 2011 ile ndio katiba ya Yanga. Hii katiba yao ambayo hii inawakataza wanachama wa Yanga wasiingize mkono. Sielewa? Wasitie mkono pale. Ina maana ukikataza katiba yangu wasitie mkono, ina maana wewe una yako unayoyafanya pale.
Funika kombe mwanadamu apite, wasio wanasema ni mtaalamu Kama sikosei.
Sasa. Sasa.
Nini unatakiwa ukifanye ili uendane sawa na viongozi wa Yanga wanamaliza muda na uchaguzi ufanyike kwa heri bila mtafaruku, kwa sababu Yanga imetulia na wewe unapenda utulivu na kujua toka kipindi cha kina Manji unapigania utulivu na haki.
Inshallah. Sasa nadhani umezungumza neno la maana sana. Ungekuwa kama ni wale Yanga wenyewe wale ndani ya viongozi wao, kamati ya utendaji na inakuuliza hivyo, ilikuwa vizuri sana. Nilizungumza kwa na mimi nimewaita wale, njooni tukae
Tuzungumze.
Tuzungumze. Sawa, mimi mtu mzima unajua, wale wote bado vijana,
Tena sio vijana, wale watoto wadogo.
Tukae chini tuzungumze, sawa. Lakini mpaka leo hawataki kuongea, hawataki kukaa chini. Naona dalili ya kukataa kukaa chini ni ile kukupeleka wewe mahakamani, tunakudai wewe bilioni 99 au milioni 50, eh? Ile ni dalili kwamba sisi hatutaki kukaa na wewe. Umeelewa? Kama ungekuwa umelielewa lile, hata kule mahakamani wasingeenda kunidai mimi bilioni 50.
Taslimu.
Wataka wakae tu chini, bali kama njoo tukae chini. Wapi mzee wangu tulipokosea? Jamani, mlipokosea ni hapa hapa hapa, rekebisheni hapa ili tuende pamoja. Kwa sababu huwezi kwenda wanachama hawa wako mbele, wanachama hawa wako nyuma. Tena hao waliokuwa nyuma mmewafuta moja kwa moja. Lazima mgogoro utakuwepo tu ndani ya Yanga.
Na wakiwa tayari, juhudi zikafanyika, wakiwa tayari, wako radhi kukaa nao chini.
Takaa nao chini. Takaa nao chini, tuwaeleza kitu ambacho sisi tunachokihitaji.
Lakini unaona kama unaenda kishari, ndio maana hataki kukaa chini na wewe. Kuna mmoja anauliza huko, sema hataki kukaa na wewe kwa sababu wewe unaonekana upo kishari, yaani kama unawakaripia.
Kukaripia mimi mkubwa, wale watoto kama wanakosea Hey, mimi ni mkubwa.
lazima waambie.
Sawa, kama mimi nina familia na watoto wangu nyumbani, kakosea lazima nimwambie, wewe hapo unakosea, hutaki kwenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, hapo unakosea. Unasema ninawakaribia. Kwani mimi wao pale viongozi ndio mimi nitoke asubuhi jioni naenda kuamkia wale shikamoo? Kwa sababu ni viongozi mimi nikawaambia hakuna kitu kama hicho. Yeye kama ni mdogo bado ni mdogo, tunatakiwa ashuke chini kwangu mimi aje kuniamkia. Mzee shikamoo. Sawa? Umeshindwa basi hata mambo yule mambo. Mwambia poa. Lakini kiasi kaja kukusaidia. Na ndicho hicho kitu ambacho tunachokihitaji. Sawa? Mimi sio mtu wa kupiga magoti, kumpigia tajiri magoti, siko hivyo. Dini yangu haitaki. Ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sawa? Ndio natakiwa mimi nimpigie magoti. Tena unampigia magoti sio kwa kumuona, umuoni. Sawa? Lakini vitabu vya imani nakwambia sujudi, msujudie Mwenyezi Mungu. Jue tu kwa sababu unajua riziki anatoa yeye. Sawa? Yeye ndio anayenipa, yeye ndio ananipa pumzi. Sawa? Yeye ndio ananifanya mimi niishi, yeye. Sio mtu mwingine. Hao wengine wote wana roho kama mimi. Sawa? Hata akiwa bilionea, hizo ni zake. Mimi hazinisaidii kitu hizo, zinasaidia nini? Mimi naamka na matatizo yangu, naondoka na matatizo yangu, na anakuwa na utajiri wake. Sawa? Waswahili wanakuambia maskini na watoto, tajiri na mali yake. Si ndio unakwenda? Sasa mimi huwa sizungumzi kama anavyozungumza kwamba oh, lakini umekuwa lemka. Unapomwita mtu unamwita, njoo tukae chini. Sasa ukali gani unafanya? Huku mlipokwenda mlipotea, njoo tukae chini. Hawataki, wanakuchukua na kupeleka mahakamani, tunakudai milioni 50.
Hiyo milioni 50 kwa nini?
Ndio nasema nimlipe nani?
Mimi nataka nitafsirie tu kule mahakamani. Milioni 50 namlipa nani?
Yanga GSM.
Ndio nataka wanaambie tu namlipa GSM au namlipa Yanga au namlipa fulani fulani fulani, basi nitajieni majina. Mimi milioni 50 ninayo hapa, sio kama sina, ninayo. Lakini sasa nitajieni majina, nani namlipa? Namlipa nani hiyo hela? Nalipa hewa? Kwa sababu majina yao sioni mahakamani. Kwamba unadaiwa nani? Unadaiwa na bodi trustee. Bodi trustee ni akina nani sasa? Mbona mimi bodi trustee nimeitaja yangu, nikataja wote, Mapatu Makarume, mheshimiwa nani, hivyo wote nimewataja. Sasa wao wanashinda nini kutaja? Wataje na wao. Fulani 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 bodi trustee, yeah. Mimi nashukuru kwamba kesi yao ilikuwa haina mashiko na wanafanya vitu kwa kukurupuka, wanafanya vitu kwa chuki. Mshaelewa eh? Lakini hii Yanga wamenikuta Yanga, wataondoka, mimi wataniacha Yanga, lakini taratibu tuzifate.
Kwa maana hiyo tunategemea tuone kesi hii inaamka upya mara baada ya uchaguzi, kwamba lazima sheria na taratibu zifuatwe.
Ndio maana yake Zifuatwe.
Kwa hiyo tutegemee Yanga itakuwa haina rais tena.
Toka hapo itakuwa si rais naye kashamaliza muda wake.
Yaani kwa hiyo hamtochagua tena rais.
Wale. Ni chairman tu. Rais atakuwa kwenye kampuni kama tunakwenda katika mifumo ya kisasa. Sababu watu wanaweza vijana kwambia, oh, basi upende maendeleo, sawa. Kama kweli tunakwenda katika maendeleo ya ukweli, basi Yanga iwe na kampuni.
Kampuni hiyo itweje?
Yanga Klabu ikae kama
Sasa si ndio kampuni si ndio kampuni amekuja GSM kuwashikia kidogo.
Ndio nakwambia vipi? Yanga kama tunakwenda kwenye maendeleo, sio hatutaki kushikiwa. Sio tunataka tuvuke tuende katika maendeleo. Sawa? Kama kweli wanataka maendeleo ya ukweli, hawa wasomi, basi Yanga iwe na kampuni, sio Yanga iwe kampuni. Yanga iwe na kampuni na si kampuni, makampuni. Si inaweza kaitwa Yanga Group, ni makampuni. Kwa kama wanani marehemu Mandi kwa Quality Group, GSM Group, Azam Group, makampuni kama yako mengi. Sababu hao marais wote wanaovaa matai, wanaochomekea, wanaovaa makoti wakakae kule, ndio kwenye biashara kule, wakae kwenye biashara. Lakini kitengo cha football wawaachie wenyewe wanachama, hichi ni kitengo chao cha mpira. Lakini ukitaka wewe huko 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 kampuni shike na timu ya football yote uchukue, haiwezekani. Wewe nenda na biashara kwa nembo tu, nembo ya Yanga, fanya biashara sawa. Sisi wanachama wa Yanga kazi yetu tunatakiwa tuchangie katika ile kampuni kwa kununua hisa, ili na mimi mwanachama nipate gawio la hisa baada ya mwaka. Niko tayari kuikopesha klabu kwa sababu klabu mimi ni klabu yangu. Pale klabu inapokuwa haina pesa, hisa zangu naambia tusisogezeni huko basi, lakini sio kwa njia hii ambayo tunakwenda nayo sasa hivi, wawekezaji wawili au watatu, nyewe mnataka kuchukua hii klabu ya Yanga iwe mali yenu. Uongo, sisi ile hatulikubali. Patachimbika, chimbika, nakwambia patachimbika.
Pata amri Na hili
Hili sisi hatulikubali. Hili wanakwenda nao sasa hivi kutaka kumkabidhi mtu mmoja hii timu hii Yanga iwe mali yake yeye, sisi hatukubali.
Hii timu ya
Hii timu ya wananchi, na wananchi ndio sisi, na sisi tunataka vile tupate gawio kutoka Yanga Afrika, na sisi tupate. Nyinyi mnakula vipi?